Mtazamaji wa Tanzania Habari, hii ni barabara ya kijiji cha Murutunguru, moja kati ya vijiji ambako mkandarasi wa kampuni ya LEAN Engineers kutoka jijini Dar es Salaam anatekeleza ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha changarawe yenye umbali wa kilomita 90. Katika barabara hii nimezungumza na mkandarasi wa kampuni ya LEAN Engineers ambaye anatueleza hadi sasa hatua ya ujenzi wa barabara hii imefikia wapi na lengo ni kukamilisha barabara hii kwa muda gani.
Kwa majina naitwa Mhandisi Zakaria Joseph Mshandete, ni mkurugenzi mtendaji wa LEAN Engineers Company Limited, kampuni ambayo ndo imepata tenda ya kutengeneza hii barabara. Huu mradi wetu unatakiwa ukamilike ndani ya miezi 6. Na mpaka sasa hivi tumeanza juzi na tumeshakamilisha karibia kilomita 9. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miezi miwili mitatu kazi yote itakuwa imeshakamilika pamoja na kuweka changarawe. Urefu wa barabara hii ni kilomita 90, ikimaanisha kwamba inatoka Bulamba, Bulamba Kitare, Bulamba Murutunguru mpaka Bugorora, Bugorora Feri, alafu mpaka Bukonyo, Bukonyo mpaka Masonga. Masonga ukitoka Bukonyo pia tunaenda vijiji vingine ambavyo ni Muriti, Rubia, Bukondo. Ndio barabara yetu inakuwa imeshakamilika.
Diwani wa kata ya Murutunguru Nicholas Mnyoro amesema ipo haja kwa serikali kuwa na wakandarasi wazalendo na ambao wanatekeleza miradi yao kwa wakati kama alivyofanya mkandarasi wa mradi huu kampuni ya LEAN Engineers Limited kutoka jijini Dar es Salaam.
Kimsingi hii barabara huyu bwana anayelima sasa ni kati ya wakandarasi ambao mimi nadhani serikali iangalie, ikiwezekana iwaongezee hata kazi nyingine kwenye maeneo mengine. Kwa sababu mara kadhaa barabara hii imekuwa ikilimwa na wakandarasi lakini si kwa ubora ambao unalimwa sasa. Lakini si pia kwa ukubwa ambao inalimwa sasa. Lakini hata pia kwa muda, kwa sababu nimekuwa nikiona wakandarasi wengi ambao wanalima barabara hii wamekuwa wakichukua muda mrefu kuilima barabara hii, lakini sio kwa kiwango kizuri kama ambavyo sasa tunaona. Na kukamilika kwa barabara hii kunafungua fursa nyingi za kiuchumi. Ukiangalia kwa maana ya umbali wa kutoka makao makuu ya wilaya kwenda vijijini ambako barabara inakwenda kuishia maeneo ya kata ya Irangara, ni eneo ambalo kimsingi kiuchumi linaibeba Ukerewe.
Kuna mkandarasi ambaye sasa hivi anajenga kilomita 6 za lami kutoka Nasiwa kwenda Rugezi. Tumeshamuonyesha kazi na anaanza, kimsingi ameshaanza mobilization, ameshaanza kupeleka vifaa. Anajenga kilomita 6 ambayo gharama yake ni karibia bilioni 7, ambazo hizo ni serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeahidi kujenga barabara hiyo ya lami ili kuwarahisishia usafirishaji wa wananchi wa Ukerewe kwenda Rugezi na hatimaye kwenda Kisori. Jumla ya barabara zetu tunazohudumia ni kilomita 1145.5, na katika hizo ni kilomita 261 tu ndio za lami ambazo ni barabara kuu. Barabara za mkoa ni kilomita 860, lakini katika hizo kilomita 860 tuna kilomita kama 34 za barabara za mikoa kwa maana nyingine ambazo ni za lami. Na sasa hivi tunakoenda sasa kuongeza network yetu, zitaenda kuongezeka barabara za lami, hasa hizi barabara za mikoa. Na kimsingi barabara zote kama nilivyosema za mikoa ambazo ndio zina changamoto kwa sababu ni za changarawe, nyingi zinapitika kwa sasa hivi pamoja na mvua zinazoendelea kunyesha.
Kwanza nataka nimshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupa fursa sisi vijana ya kujiajiri, na pia namshukuru kwa kuweza kukuza, kwa kuzidi na kukuza wakandarasi wa ndani kwa kutupa miradi hii ambayo tufanye sisi wenyewe. Na mimi kama mhandisi na mkurugenzi mtendaji wa hii kampuni ndo nahakikisha ubora wa kazi na muda mwafaka. Barabara hii Kuitunza tunaanza sisi kwanza, kama sisi wakandarasi tunaitunza kwa namna ambayo kwamba tunailinda hii barabara kwa kuitengenezea mitaro.
Kabla ya kutengeneza barabara ilikuwa mbaya sana, ilikuwa haifai sana na hali yake ilikuwa mbaya sana, hata utembeaji hata miguu ilikuwa shida sana. Saizi tunaona wanavyolima saizi ni vizuri sana, kazi zote zinaenda vizuri sana. Tunashukuru Mama Samia kutuletea wakandarasi kama wa aina hii.
Kipindi cha nyuma kile ilikuwa barabara liko baya sana, lakini kwa sasa hivi naona barabara liko zuri, trekta inalima kwa kila wakati, wananchi tunapita, gari zinapita, pikipiki zinapita kwa urahisi, hatupati matatizo yoyote kuhusu barabara. Naona mkandarasi huyu wa barabara anayoshika sasa hivi anaenda kwa kasi sana, barabara haachi likaharibika sana na tengeneza barabara kila mara.
Ikitoa nguvu zaidi kwa wakandarasi wazawa waweze kupewa kazi kwa maana ya kuimarisha uchumi wao, lakini pia na kuimarisha kipaji chao. Lakini mara kadhaa wakandarasi wazawa wamekuwa wakituangusha. Baadhi ya wakandarasi wazawa wanatelekeza kazi, wanafanya kazi chini ya kiwango, lakini pia bila kujali muda waliopewa wa kazi. Jambo hili limekuwa likitupa tabu sana kwa wakandarasi wazawa, lakini tofauti kabisa na ambavyo sasa naona kwa mkandarasi huyu ambaye ameendelea kufanya kazi. Leo ni siku ya tatu tangu ameanza kazi, lakini utaenda kuona kutoka Bulamba mpaka hapa leo ni umbali mkubwa sana, lakini mtu amefanya kwa muda mfupi.
Kidogo angalau sasa hivi nafuu kidogo, nafuu na kuwepo kutokana na barabara imekuwa nzuri, lakini huko mbele bado barabara chafu sana. Chafu sana yani. Lakini hapa kidogo nafuu kwa sababu ni kipande kidogo. Angalau tukiendelea hivi tunashukuru sana mama aendelee tu kutujali sisi wa raia wa Ukerewe. Tuna changamoto kubwa sana barabara. Kama mtatujali hivi mambo swadakta, mwambie mama si tupo, tuko na yeye pamoja.
Ajali kwa raia. Lakini kwa sasa tunashukuru maana tayari inafanywa service na wako kasi, naona kama ni ndani ya wiki moja, lakini wamechukua hatua ndefu kidogo. Wajitahidi na wafanye hili zoezi mara kwa mara, maana hii barabara inatumika sana na inapitisha magari aina tofauti tofauti.
Hayo ni maelezo ya mkurugenzi wa kampuni ya LEAN Engineers kutoka jijini Dar es Salaam, Mhandisi Zakaria Joseph, katika kuelezea mradi huu wa barabara ambao unatekelezwa kwa muda wa miezi 6. Ni matarajio ya wananchi wa Ukerewe kwamba kukamilika kwa barabara hii kutaongeza fursa ya maendeleo, lakini pia kufungua fursa za kiuchumi hususan kwa maeneo ambako wananchi wengi wamekuwa wakitegemea kutumia barabara hii kwa ajili ya kupeleka mazao yao sokoni. Kutoka katika kijiji hiki cha Murutunguru kilichopo wilaya ya Ukerewe mkoani Mwanza, katika mradi wa barabara inayojengwa na mkandarasi kampuni ya LEAN Engineers kwa umbali wa kilomita 90, naitwa Mabere Makubi, Tanzania Habari.